Kwenye ukaguzi uliofanyika, ukaguzi wa CAG wa mwaka 2021/22, halmashauri hii ya wilaya ya Tarime ilipata hati safi. Walivyokuwa wanajibu maswali kwa ufasaha. Kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kabisa, baraza hili limekuwa ni bora zaidi hata kuliko mabaraza mengine, kwa sababu hatukuwa wamefuata kanuni kabisa kwamba kwenye baraza wanaowasilisha ni wenye viti wa kamati, lakini wanajibu wakihojiwa wanajibu wenyewe na wajumbe wao, na leo ndicho walichokifanya. Naomba niwapongeze sana.
Mimi nipende kusema mambo kama matatu. Lakini jambo la kwanza nizungumzie kuhusu hati safi. Hati safi imepatikanaje? Hati safi imepatikana kwa sababu ya kushirikiana. Kwa sababu kama tusingekuwa na umoja sisi madiwani, waheshimiwa pamoja na wataalamu, mheshimiwa mbunge, ina maana kwamba hati safi tusingepata. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba tuendelee kuwa na mshikamano huo, na tukiwa na mshikamano huo tutaendelea kuboresha wilaya yetu ya halmashauri ya Tarime DC.
Kwa majina ninaitwa Marwa Chacha Marigiri, ni diwani wa kata ya Binagi. Leo hii tulikuwa na baraza la robo ya tatu la mwezi Machi hadi nimependezewa sana leo na baraza letu la madiwani kwa kuwakilisha taarifa zote za kamati. Nimependezewa sana na kamati ya elimu, afya na maji, vile vile kamati ya uchumi mazingira imejibu maswali vizuri na imeweza kuelekeza vizuri, mambo yakawa yanaenda vizuri. Vile vile nipongeze halmashauri yetu, pongeze mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na madiwani wote na waheshimiwa wakuu wa idara na vitengo kwa kutoa kusimamia miradi vizuri. Sasa hivi tumepata fedha kwa wakati, kata yangu ya Binagi inaendelea vizuri. Kulikuwa na shule moja ambayo ilikuwa inanisumbua inaitwa Nyamasocho, ina fedha zaidi ya milioni 70 ambazo zinaendelea ukamilishaji wa madarasa. Nina imani kwamba kazi.
Kiujumla leo tulikuwa tunaangalia utekelezaji wa ilani ambao utekelezaji wa maendeleo ya taarifa ya robo ya tatu, ambao kiujumla tumeangalia miradi iliyofanyika na hali halisi, lakini tumeona namna TARURA walivyofanya vizuri, na sisi halmashauri tumepata hati safi. Lakini pamoja na hati safi hii tumeona pia na changamoto ambazo zimekuwa zikifanyika kwenye maeneo yetu. Naomba nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kauli jana ambayo aliitoa ya dhabiti kwamba serikali imeishasikia kilio cha watu wa Nyanungu na baada ya ile sekeseke ya waziri kuja. Lakini niombe nisikitike tu kwamba wapo baadhi ya viongozi wa serikali ambao wapo ndani ya serikali ni watumishi, lakini ni watu ambao inawezekana pia wana lengo lao mahususi ambao wanataka kumwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa sababu haiwezekani waziri unakuja kusema watu wanaoenda hifadhini wauawe, watu wanaopakana na hifadhi wauawe, kwa sababu nyinyi mmeajiriwa kulinda wanyama. Ni dhahiri kwamba inaonesha kumbe watu wale wananyang'anywa hata ardhi yao ili wanyama wadhaminiwe. Kwa mimi nasema kwa kweli tumempongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo amesema kwamba hili jambo litashughulikiwa na serikali, na sisi ombi letu kubwa kwake ni kwamba hili jambo lishughulikiwe na serikali, lakini aje atushirikishe sisi viongozi ambao ni wa maeneo hayo na wananchi.